Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu kwa mara nyingine tena katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia leo hii kutoka hapa Umoja wa Mataifa, sayansi ni somo shirikishi, hebu tuwashirikishe wanawake na wasichana, asema Katibu Mkuu Antonio Guterres. Miradi ya UNHCR na EU yaleta nuru kwa wakimbizi na wenyeji makazi ya Kalobeyei, Kenya. Na leo mashinani tutaangazia kazi ya shirika la chakula na kilimo duniani FAO nchini Pakistan. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne ya Februari 11, siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, na huu ni mwaka wa 2020. Karibu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ingawa sayansi ni somo shirikishi, lakini bado sayansi hiyo inabakizwa nyuma na pengo la kijinsia. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Guterres amesema hayo katika ujumbe wake maalum kuhusu siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi ambayo kila mwaka huadhimishwa Februari 11. Akisisitiza umuhimu wa ujumuishwaji wa wanawake na wasichana katika somo hilo, Guterres amesema.
Girls and boys
Wasichana na wavulana wote hufanya vyema katika sayansi na hisabati, lakini ni sehemu ndogo tu ya wanafunzi wa kike katika elimu ya juu ndio wanaochagua kusoma sayansi. Ili kukabiliana na changamoto za karne ya 21, tunahitaji kutumia uwezo wetu wote, na hilo linahitaji kuvunja matabaka yote ya kijinsia.
Katibu mkuu amesisitiza kuwa hii inamaanisha ni kuzisaidia kazi za wanasayansi wanawake na watafiti, na kwamba misingi ya uwezeshaji wanawake iliyoanzishwa na UN Women inatoa mwongozo kwa makampuni na wengine. Ameongeza kuwa
In this year, in which we mark the 25th anniversary of the Beijing Declaration and Platform for Action, let us bring new urgency to promoting women's and girls' access to science education, training.
Katika mwaka huu ambao tunaadhimisha miaka 25 ya Azimio la Beijing na jukwaa la kuchukua hatua, hebu tulete uharaka mpya wa kuchagiza fursa za wanawake na wasichana katika elimu ya sayansi, mafunzo na ajira.
Bwana Guterres pia ametaka katika siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, dunia itoe ahadi ya kuziba pengo la usawa wa kijinsia katika swala la sayansi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema linatiwa wasiwasi mkubwa na kuendelea kuzorota kwa hali ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hasa eneo la mashariki kwenye jimbo la Beni. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa shirika hilo, machafuko ya karibuni katika jimbo la Beni yamewalazimisha zaidi ya raia 100,000 kuzikimbia nyumba zao katika muda wa miezi miwili iliyopita. Taarifa ya UNHCR iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, na msemaji wa shirika hilo Andrea Mahecic inasema mashambulizi ya makundi yenye silaha tangu Disemba mwaka jana kwenye miji na vijiji vya utawala wa kichifu wa Watalinga karibu na mpaka wa Uganda yamewatawanya wanawake, wanaume na watoto, na wengi wamekimbilia katika mji wa Nobili na viunga vyake. UNHCR inasema wengi wa watu hao waliotawanywa tayari walifurushwa na machafuko ya awali na walikuwa ndio wamerejea tu vijijini kwao mwezi Novemba mwaka jana baada ya kukimbia machafuko ya Aprili, na wanahitaji haraka msaada wa kibinadamu. Hofu na mvutano katika eneo hilo vimeongezeka tangu serikali ilipozindua operesheni za kijeshi mwezi Disemba dhidi ya wapiganaji wa ADF. Takriban raia 252 wanakadiriwa kuuawa jimboni Beni tangu Disemba mwaka jana, na watu wengi wamewaeleza wafanyakazi wa UNHCR kwamba sasa wanaishi kwa hofu kubwa baada ya kushuhudia mauaji, ukatili wa kingono na utekaji majumbani na wakati wa vita. Watu wengi waliotawanywa na machafuko ya karibuni wanapata hifadhi Nobili na wengine katika shule na makanisa yaliyofurika katika viunga vya mji wa Nobili. UNHCR na washirika wake wanawapatia msaada ikiwemo malazi ya dharura na pia kusaidia shule kurejea katika masomo. Mbali ya msaada wa malazi, chakula, huduma za afya, maji na vifaa vingine vya muhimu, UNHCR inasema watu hao wanahitaji ulinzi. Watu zaidi ya milioni 5 wametawanywa DRC na kuifanya nchi hiyo kuwa na idadi kubwa zaidi ya wakimbizi wa ndani barani Afrika. Sasa UNHCR inahitaji dola milioni 150 mwaka huu ili kukidhi mahitaji ya wakimbizi na wakimbizi wa ndani, lakini kiasi ilichopokea hadi sasa ni asilimia 4 tu ya fedha hizo.
Na punde ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Bwana Azhar Abbas, mkulima wa mpunga na samaki nchini Pakistan.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa Kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda na unayo nafasi ya kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Tunasonga mbele. Soko la mboga mboga la Natukobenyo linaloendeshwa na wakimbizi na jamii zinazowahifadhi ni moja ya miradi inayofadhiliwa na Muungano wa Ulaya magharibi mwa Kenya katika makazi ya Kalobeyei kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Tupate maelezo zaidi na Brenda Baita.
Katika soko hili tunakutana na Celestine Eto, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni mchuuzi katika soko hili jipya, na wakimbizi na wenyeji wanatumia miundombinu ya kisasa ikiwemo chumba cha baridi cha kuhifadhia mboga mboga kinachotumia mkaa na maji kuhakikisha bidhaa zinasalia na ubora wake. Bi Celestine anasema anafurahia soko hili jipya na kwamba
Nimefika hapa Kalobeyei, nimeona biashara ya mboga ndio inaenda haraka kuliko ya hoteli. Ndo nikawaza nianze hiyo tu ya mboga. Ukikaanga, ukitia kila kitu. Mimi nataka nikuwe mfanyabiashara mkubwa, nikuwe grocery, na yenye inahitajika ni pesa. Watusaidie, watupee pesa ya mkopo ili tufanye biashara.
hivi karibuni kamishna wa Muungano wa Ulaya kwa ajili ya ushirikiano wa kimataifa Jutta Urpilainen ametembelea makazi ya Kalobeyei kwa ajili ya kukutana na wakimbizi na Wakenya walionufaika na mradi huu.
The whole infrastructure which is
Miundombinu hii ambayo inatumika kwa ajili ya maisha na kutoa matumaini kwa watu inatia moyo sana. Natumai kwamba tunaweza kujifunza kutokana na maarifa haya ambayo yanatolewa hapa kama sehemu ya mkakati kwa Afrika.
Mnufaika mwingine wa mradi wa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi Kalobeyei ni John Lokulu, mkimbizi kutoka Sudan Kusini ambaye yeye na familia yake ya watu 6 walikimbia Kenya mwaka 2016 na aliwekwa kwenye makazi ya muda na UNHCR, lakini kwa sasa ameweza kujenga nyumba ya kudumu kutumia programu ya shirika hilo ya kutoa pesa taslimu ya CBI. Nyumba yangu inapendeza. Niliwaza muundo wake na nikatafuta fundi washi kutoka katika jamii ya hifadhi ya Turkana ili kuijenga. UNHCR ilitupatia mafunzo kuhusu jinsi ya kusimamia mchakato wa ujenzi na tuliweza kujadili na wauzaji kupata bei nafuu kwa bidhaa za ujenzi na kuokoa fedha.
Na sasa ni mashinani ambapo Bwana Azhar Abbas anatupa ujumbe kuhusu jinsi shirika la chakula na kilimo duniani FAO lilivyomsaidia yeye na wakulima wenzake kupata chakula cha kutosha cha kulisha familia zao na kuuza.
मेरा नाम अज़हर अब्बास है।
Jina langu ni Azhar Abbas.
मैं तहसील ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ union council Ranpur का रिहायशी हूँ।
Ninaishi katika kijiji cha Rana Wahin wilayani Muzaffargarh.
तो मैं पहले ज़िम्मेदारा करता था।
Nimekuwa nikilima kwa miaka mingi.
हम चावल पहले भी काश्त करते थे।
Sisi hupanda sana sana mpunga kwenye ardhi zetu.
ये यहाँ पे FAO की टीम आई है तो उन्होंने हमें एक नया तरीका समझाया है, जो हम चावल के साथ मछली पाल रहे हैं।
FAO ilianzisha njia ya kilimo cha mpunga samaki ambayo ilitusababisha kuanza mazoezi ya kulima mpunga na kufuga samaki wakati mmoja kwenye ardhi yetu.
तो हमने ये laser करवाया है, land laser level, और साथ 8 फीट का जो है ये गड्ढा बनाया है।
Tulitumia teknolojia ya mionzi kudhibiti ardhi na tukaunda bwawa la kina cha mita 2.5.
तो अभी हमारी फसल भी तैयार है और मछली भी तैयार है। साथ हम मछली जो किस्म है इसकी तलापिया है, तो ये भी तैयार हो चुकी है।
Sasa tunajiandaa kuvuna mazao yetu ya mpunga na samaki wetu.
अभी इसको भी हम खा रहे हैं।
Aina za samaki ambazo tumepata hujulikana kama sato.
मछली भी हमारी तैयार हो गई, यानी 2 फसलें तैयार हो गई, मछली भी हो गई है और चावल भी तैयार है।
Samaki hawa pia ni chanzo muhimu cha lishe kwetu. Kando na mpunga na samaki, tumepanda pia mboga mboga za aina ambazo sasa ziko tayari kuliwa.
साथ हमने तूरी लगाई थी तो वो भी तैयार है।
Shukran sana Bwana Azhar Abbas kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na unayo nafasi ya kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.